Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bila shaka umeweza kushuhudia yaliyotokea Tangamano. Umma umefufurika na uwanja umejaa kiasi ya kwamba hakuna mtu ambaye hakushuhudia umma huu. Walillahi alhamdu minna, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kufika siku ya Eid. Niko naye hapa sharifu mkubwa Al-Akhi Suleiman Mshindo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa haluk?
Walillahi alhamdu, kaifa anta?
Kwema kabisa.
Walillahi alhamdu, alhamdulillah.
Tunazungumzia siku ya Eid. Unazungumziaje Eid ya leo?
Idi ya leo mashaallah imefana na tunaona kwamba kila miaka inavyozidi kwenda Idi inazidi kuwa inapamba moto zaidi. Kwa sababu tumeona na shekhe ameweza kulizungumza hilo, baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini mwandamo wa mwezi wa kimataifa, hawaamini kufungua pamoja na wa kimataifa.
Mtazamaji anakuangalia. Ndio.
Tunaona wengi wamepata kujua ukweli wa mambo upo vipi. Allah kaleta kheri zake na shekhe alhamdulillah wal minna kalifafanua kwa kina hili jambo.
Ndio.
Tunashukuru kwamba limeenda vilivyo, watu wengi wamefurika viwanja leo vilikuwa havitoshi. Na napata taarifa kwamba kuna wengine maeneo ya Kange huko wameswali leo Idi, kwa maana kwamba leo Idi imeswaliwa maeneo mengi katika mji wa Tanga.
Ndio. Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Unamwambiaje anayekutazama kupitia Al Mubajjal TV? Nini ushauri wako, lakini na saa yako ya Eid unamwambiaje?
Ushauri wangu kwanza ni wasisitizie Waislamu wenzangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuhakikishe kwanza tunaweka ithbati ya kweli ndani ya dini. Tusiweke dini ya ushindani, tusiweke dini ya malumbano, tusiweke dini ya kukosoana. Tukosoane pale inapobidi, tukosoane pale inapokuwa inastahiki kwamba hapa mtu atakiwa akosolewe, lakini vinginevyo basi tuangalie ukweli uko wapi, watu tufate.
Ndio.
Leo ni Idi kama shekhe amefafanua, sitaki kuwa mshereheshaji, lakini shekhe ameongea kwa kina sana.
Ndio.
Idi nyingine inakuwa ni Idi ya kisiasa. Lakini
Watakie Eid njema watu watatu wanaokutazama pale.
watu watatu, kwanza naanza na wewe mwenyewe mtangazaji Al Mubajjal,
Ndio. Ndio. Abu Lutfia, Abu Arkam, Abu Fahmi, Abu Lujaina.
Abu Lutufia, Abu Arkam, Abu Fahmi, na asante.
Aiywa.
Pili, nipende kuitakia familia yangu ambayo pia wapo hapa viwanjani, Aisha na umu wake Aisha, nafikiri pia taarifa ameshaipata.
Aha. Ndio. Ndio.
Tatu na mwisho, Waislamu wote na wadau wote wa Radio Ihsani pamoja na Waislamu wote ulimwenguni niwatakie Idi njema.
Yule pale anakuangalia.
Takabalallahu minna wa minkum.
Shukran sana. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, niko naye hapa sharifu mkubwa anaitwa Maalim Kileo, anatokea kule Japanese, ameweza kufika hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Baja, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwema kabisa. Hali zinasemaje?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Unaizungumziaje Eid ya leo?
Idi imeenda vizuri kabisa katika uwanja huu, ndani ya uwanja wa Tangamano umefurika uwanja huu, na wale ambao walikuwa hawaamini kwamba leo imekuwa ni Idi kubwa, basi wengine washakimbia misikiti kwa kusema sisi hatusubiri kesho, bali leo hii ndio Idi ambayo imeonekana wazi na moja kwa moja kila mtu amesherehekea na tumemaliza ibada salama salimini.
Ndio. Ndio. Allahu Akbar.
Naam.
Watakie Eid njema watu watatu.
Moja kwa moja kwanza ni familia yangu, mke wangu mpendwa Mama Salma na watoto wakiwa saa hizo wamekeleshi vyema, wanaendelea na sikukuu vizuri, lakini bila kumsahau huyu ndugu yangu kaka yangu Hassan bin Shabani akiwa maeneo ya Msakangoto mida hii, lakini wengine ni vipo havipo, mzee Ahmed Juma akiwa maeneo ya Mgandini, namwambia tuko pamoja.
Ndio.
Ujumbe tu nataka niwaambie, tuzidisheni ibada ndani ya mwezi mingine iliyobakia, tusije tukaacha kufanya ibada kama vile ambavyo tulivyokuwa tunafanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuisha kwa Ramadhani sio mwisho wa ibada.
Ndio. Shukran sana Maalim Kileo.
Nashukuru sana. Salamu alaykum.
Asante sana. Alhabib, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ni siku ya furaha na watu mbalimbali wana furaha mbalimbali. Assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Habari za hapa?
Habari za hapa ni mzuri.
Unaizungumziaje siku ya Eid mtazamaji na kuangalia kupitia Al Mubajjal TV?
Alhamdulillah. Kwanza tunasema tumshukuru Allah tabaraka wa taala kufikia siku ya leo, kuiona siku ya leo, si ujanja wetu wala si uwezo wetu, bali ni kadari ya Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio. Mashallah, unamwambiaje Muislamu na yule ambaye anakutazama kupitia Al Mubajjal TV? Unamuhusia nini kuhusiana na siku ya leo ya Eid?
Kwanza namuhusia alhamdulillah, kwanza jambo la zakatul fitri. Zakatul fitri, kama juzi niliswali msikiti mmoja wa Mabibo Dar es Salaam, Khatibu aliongea masuala ya zakatul fitri, asema aliwaza yeye nafsi yake kama mtu atoe hela.
Ndio.
Mtume hajasema hivyo, hakuna cha hela, lakini alisema bora mtu utoe hela bwana.
Hakuna cha hela. Unatakiwa mpunga.
Lakini katika zama za Mtume kulikuwa na dirham na dirham, kwa nini hakusema hivyo?
Ndio. Kwa nini hakutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu, tutoe kile tulichoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni chakula na chakula kinachopendwa kwenye kijiji au mtaa au nchi.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kabisa, watakie Idi njema watu watatu.
Natakia Idi njema familia yangu iliyokuwa Mwakidila, natakia Waislamu wote sikukuu njema, natakia Ustaz Ilyas kutoka kwa Njeka, Allah atuwezeshe.
Ndio. Ndio. Kwa majina umesema unaitwa Jadi.
Naitwa Jadi Fadhili Ali. Fadhili Ali.
Allahu Akbar. Majina ya kisharifu haya. Asante sana.
Lakini sasa mimi na kaka yangu, shemeji yangu yupo Kongo, lakini jana alinithibitishia
Ndio. Ndio. Inawezekana anakutazama hapa, ha? Aliko.
hayupo Kongo, alinithibitishia mwezi ameuona, lakini nashangaa huku hawajalitaka kabisa baadhi ya watu.
Allahu Akbar. Sasa cha kushangaza hata hapo Kenya wamekula.
Lakini huyo aliyeniambia ni mtu wa tuseme wa BAKWATA, lakini amethibitisha hile kama mwezi ameuona, hakuniambia kausikia, ameona.
Ndio. Allahu Akbar. Ameona.
Kwa hiyo tujifunze kupitia hili.
Asante sana. Shukrani sana.
Jazakallahu khaira.
Asante mtazamaji wa Al Mubajjal TV, bado tupo hapa tukikuletea katika mambo mbalimbali ambayo yameweza kujiri uwanjani hapa. Alhabib, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isa Yahya.
Isa Yahya.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Mombo ila kwa Tanga hapa nipo Tanga Galanosi pale, nimekuja kwa ajili ya masomo Tanga huko.
Umekuja kwa ajili ya masomo. Okay, unasomea?
Galanosi.
Galanosi. Una miaka mingapi hapa Tanga? Au ndio mwaka wa kwanza umekuja?
Miaka 6 sababu nimesomea pia hapa O level na advance. Sasa hivi niko advance ndio.
Oh, okay. Tuko katika siku ya Eid. Unamwambiaje yule anayekutazama kupitia Al Mubajjal TV?
Alhamdulillah tumeambiwa kwamba kama ilivyokuwa kwamba leo tumetimiza, kwa hiyo washerekee kwa jinsi ambavyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, bila kufanya majambo yote, sababu tunaambiwa kwamba atakaye fanya maasi katika siku ya Idi ni sasa amemuasi Allah tabaraka wa taala siku ya nini? Ya Kiyama. Sasa ni ushauri ama ni ombi natoa, tusherekee kama ambavyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha hilo. Ndio.
Mashallah. Watakie Eid njema basi watu watatu wanaopatikana kule wapi? Unasema wanatokea?
Mombo.
Watakie, inawezekana anakuona kupitia Al Mubajjal.
Basi namtakia wa kwanza baba yangu Yahya Isa, Mombo pale, namtakia Idi njema. Pia mama yangu mzazi pia naye namtakia, na wadogo zangu wote kwa ujumla inshallah.
Ujumbe unaambiaje?
Idi Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Shukran sana. Tukumbushe majina umesema?
Isa Yahya.
Isa Yahya. Mtazamaji ni Al-Akhi Isa Yahya huyo ambaye ameweza kutoka hivi punde, na kama ambavyo umeweza kumsikia, mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas Ibn Shaban kutoka hapa uwanja wa Tangamano. Hatuna la ziada, nikurejeshe katika mambo mengine. Na kupenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yale ambayo umeweza kuyashuhudia ndiyo ambayo yameweza kutokea. Hatuna la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.